Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na of course hii ni Hot Data 24 na huu ni mwaka 2025, na I hope uko vizuri kabisa na vibe la kutosha. Na leo bwana, tunakusogezea kitu ambacho kimeanza kuibuka kipande cha South Africa pale kwa Madiba, moja kati ya scenario ambayo of course imeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kwamba inamhusu superstar ambaye of course kwa hapa 255 amekuwa akijulikana sana na status yake iko katika level ya hali ya juu sana, kutokana na kwamba miaka 2015 hivi alifanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na superstar kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na kapo yao ilikuwepo ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. So Zari the Boss Lady of course aliweza kukaa na Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia akampatia zawadi ambayo imekuwa ni unforgettable na ndiyo ambayo imezidi kumfanya na kuwa na link up sana na kuzidi kutrendi sana hapa 255 kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz ambayo inamuinspire zidi kuendelea kupambana, kusaka maokoto, kutengeneza mazingira mazuri sana sana sana. So baada ya kuweza kuachana, Zari the Boss Lady bwana aliweza kumpata mpenzi wake mwingine ambaye yuko naye mpaka hivi sasa, na Diamond Platnumz akaweza kumove kwa mpenzi wake mwingine ambaye yuko naye mpaka hivi sasa, nikimzungumzia Zuchu na Diamond Platnumz, lakini huku kwa Zari the Boss Lady yuko na Shakib. So kipengele ambacho kimeibuka upande wa Zari the Boss Lady na Shakib, na huku bwana ndiko ambako gumzo kubwa imeweza kutokea. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady yuko kwenye movie ambayo inaitwa The Young African Famous na Diamond Platnumz yuko humo, lakini mpenzi wake Shakib hakuwa na nafasi hiyo kwa the first time kuweza kuonekana kwenye movie hii ambayo inaitwa Young African Famous, ambayo of course inarushwa katika platform kubwa sana duniani ambayo inaitwa Netflix. So kwa hivi sasa tumeweza kumuona Shakib amepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye Young African Famous, na hii bwana imekuwa ni moja kati ya blessing kubwa sana, na Zari the Boss Lady ameweza kuifurahia kwa asilimia kubwa sana kwamba mpenzi wake Shakib anakuwa sasa katika industry, mtu ambaye of course alikuwa anaonekana hayupo sana katika social medias, ni mtu ambaye yuko low key sana. Right now anaingia katika ulimwengu mkubwa wa Netflix kwa kuweza kuonekana kwenye Young African Famous, kitu ambacho kilikuwa ni kizuri sana kwa upande wake. Lakini changamoto ambayo amekuja kuibuka bwana ni comments ambazo watu wanazicomment baada ya kuweza kuona kitu ambacho ameweza kukifanya katika Young African Famous movie, yani kwamba zile scene ambazo ameweza kuzicheza Shakib, ya kwamba lugha yake of course imekuwa ina affect sana lugha ya Kiingereza ambayo anakuwa anaizungumza, yani kwamba lugha ya asili au lugha ya mama imekuwa ikiaffect kwa asilimia kubwa sana Kiingereza chake, the way ambavyo anatamka matamshi yake na vitu kama hivyo. So watu wengi hawajaweza kupendezwa na hicho kitu, hasa ladies ndio ambao wameweza kucomment sana. So Zari the Boss Lady bwana ameweza kunyanyuka na kuweza kutoa maneno mengi sana kuweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba anamlinda mpenzi wake kwa kuweza kufurahia movement ambayo ameifanya kwa kuweza kuonekana kwenye Netflix, lakini pia kwa kuweza ku protect na watu ambao wamekuwa wakimsema kwamba ana lugha ambayo of course ni mbaya, haivutii katika kuendelea kumsikiliza na vitu kama hivyo. Lakini yeye anajua kwamba Zari the Boss Lady kwamba ladies wengi bwana for the first time ameweza kudate na Shakib, walikuwa wanamsema kwamba ni kijana mdogo ambaye of course bado hana sifa za kuweza kudate na Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ameweza kuingia kwenye platform kubwa. It ladies wengi wanakuwa na be attracted kutaka kuanza kudate naye, kitu ambacho kwa upande wake bwana hakubali kiweza kutokea kwa namna yoyote. So ameweza kupigana vita vikali zaidi kuweza kuhakikisha kwamba anawapiga restriction hao wengine ambao wameweza kumsema acha kwamba ya kwamba lugha yake haipo vizuri na vitu kama hivyo. So imekuwa ni moja kati ya gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii na Zari the Boss Lady amezidi kuwasha moto kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.